Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, ni follow pale Instagram, natumia jina moja tu, ni slimjr_255. Utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Of course hii issue ni ya kusikitisha kidogo, na hii inatoka all the way from pale Kenya, na ni mlimbwende Ruth Wanjiku aliyehukumiwa kifo baada ya kukutwa na hatia ya kumuua kijana aliyekuwa mpenzi wake, na kijana huyo hapo anaenda kwa jina la Farid Mohamed. Ruth Wanjiku alimchoma mpenzi wake huo kisu mara 22 kabla ya hukumu hii, na alikuwa akishikiliwa katika gereza kuu la wanawake lililopo Lang'ata pale jijini Nairobi nchini Kenya. Messi huyo alimuua Farid Mohamed aliyekuwa ni mpenzi wake mnamo tarehe 20 mwezi wa 9 ni Septemba mwaka 2015 katika eneo la Buruburu jijini Nairobi. Mlimbwende huyo alikiri kumuua mpenzi wake huyo kwa kisu kilichokuwa jikoni baada ya kuzuka kwa mzozo kati yao uliotokana na tuhuma za mwanaume huyo hapo kutokuwa mwaminifu. Jaji Jesse Lesit aliyekuwa akiendesha kesi hiyo wakati akitoa hukumu hiyo alisema kuwa hukumu hiyo iwe funzo kwa vijana na wanaopaswa wajue kwamba si vyema kumuua mpenzi wako na ni vyema ukaamua kuondoka zako. Of course utakuwa umepata kitu chochote hapo, I mean utakuwa na mawazo yako, basi kama unaweza kuwa umepata fundisho ama kitu chochote ambacho kimekuja kwenye akili yako, basi usite kudondoka katika sehemu ya comment section na kutoa mawazo yako. Pia usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho, na pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, nawapenda sana. Thanks for the love and support. You know me Maucho, yani bye.